Kulipia elimu ya watoto wao katika shule za sekondari baada ya muungano wa walimu wakuu wa shule za sekondari kupendekeza kuongezwa karo kwa vitengo vyote vya shule za upili. Hali hii ikiashiria nyakati ngumu kwa wazazi wanaolipa karo. John Matava anadokeza zaidi.
Huenda ikawa pigo kubwa kwa wazazi huku elimu ya bila malipo ya sekondari ikitamatika kuanzia mwaka wa 2024 ikiwa serikali itapitisha mapendekezo mapya ya chama cha walimu wakuu. Wazazi ambao watoto wao wako katika shule za kitaifa watalazimika kugharamika kwa shilingi 19,628 na hivyo kuongeza idadi hiyo kutoka shilingi 53,554 hadi 73,182. Wakati huo huo, wakuu wa shule wamependekeza kuongeza karo katika shule za kaunti na zile za ziada kutoka shilingi 40,535 hadi 66,023. Hii inawakilisha kupanda kwa shilingi 25,488. Iwapo mfumo mpya utapitishwa, wanafunzi katika shule za kutwa ambao hulipia chakula pekee kwa sasa watagharamika zaidi na kulipa kiwango cha shilingi 5,372. Hii ina maana kuwa wanafunzi wa shule ya msingi pekee ndio wataendelea kupata masomo ya bure kutoka kwa serikali. John Matava, Look Up TV.
Habari hiyo ya kuongezwa kwa